Ukapewa kazi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Ndio siku ambayo tulianza mfungo Mfungo wa siku 7 Bwana ametenda Kazi yako idumu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Bwana akubariki zaidi. Hawa dada wawili hawajaolewa bado. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema nusu maisha zaidi na zaidi.
Gusa maisha zaidi na zaidi.
Can I prophesy?
Yes, prophesy Papa.
Ninachoweza kuona katika ulimwengu wa roho, dada hawa hawajaolewa.
Tabiri zaidi na zaidi.
Na Mungu ana makusudi, anataka kuwapa wachumba. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema gusa zaidi na zaidi.
Gusa zaidi na zaidi.
Nimesema wewe ambaye haujaolewa, ambaye mlikuwa mmekaa mahali mnajadili habari ya kuolewa, habari ya uchumba, pita mbele. Lekarabashandarabasiko ya matarabasiko yetelikashita baba.
Tabiri zaidi kwa Mungu.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Wewe ambaye ulikuwa umekaa mahali mnajadili habari ya uchumba, pita mbele. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema gusa maisha yetu zaidi.
Gusa maisha yetu zaidi.
Sema gusa ndani zaidi.
Gusa ndani zaidi.
Sema ingia ndani zaidi na zaidi.
Ingia ndani zaidi na zaidi.
Nachoweza kuona katika ulimwengu wa roho, sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Wewe ulikuwa unajadili habari ya uchumba, habari ya kuolewa, njoo mbele. Lakini wakati mlipokuwa mmekaa mnajadili habari hiyo, au kuwa peke yako, ulikuwa na dada mmoja, mlikuwa mmekaa wadada wawili mnajadili habari ya uchumba. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Jennifer. Jennifer yuko wapi? Hayupo. Mimi nilijuaje kama mlikuwa mmekaa mnajadili habari ya uchumba? Sema tabiri zaidi zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Nimesema wako wadada wawili hawajaolewa, wadada hao walikuwa wamekaa mahali wanajadili habari ya mchumba. Sema tabiri zaidi zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Nachoweza kuona kwenye ulimwengu wa roho, Bwana ananionyesha kitu cha ajabu sana. Ninaona mchumba atakutafuta kama ulivyofunua habari ya dada huyu, akapokea mchumba katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, Mungu mwenye nguvu zaidi. Ninaachilia upako wa kuolewa katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu. Baba, ninaondosha kila nuksi, mikosi na balaa. Kuanzia sasa wataanza kupishana na kumtafuta, naye atachagua anayestahili na anayefaa ili amuoe katika jina la Yesu, amen. Bwana akubariki zaidi. Kama vile ambavyo nitabiri, naona mwanamke mmoja ana shida ya jipu. Amen. Kwa hiyo na shida ya jipu liwe kama hali gani? Liko wapi? Hilo jipu liko wapi?
Lipo upande wa kushoto.
Liko upande wa kushoto. Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, nyosha mikono yako, tumisha tu mkono mmoja, fumba macho yako. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Baba unastahili kuabudiwa na kuinuliwa, Mungu mwenye nguvu, kama ulivyoeleza habari hizi, una makusudi haya. Haraka hilo jipu lililokaa sehemu za siri na liamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, hilo jipu halina mamlaka. Ng'oka, yeyuka, vunjika, pasuka, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hilo jipu kuanzia sasa naliamuru, kuanzia sasa naliamuru katika jina la Yesu. Siku ya Jumapili utakuja na shuhuda, hilo jipu litakuwa limekwisha katika jina la Yesu, amen. Basi somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema kuvunja mikono ya kuzimu. Sema kuvunja mikono ya kuzimu.
Kuvunja mikono ya kuzimu.
Wewe unayetufuatilia kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmos TV, endelea kutufuatilia na Mungu ana makusudi. Endelea kulike, endelea kushare, endelea kusubscribe na Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Mungu ametupa leo somo la ajabu, kuvunja mikono ya kuzimu. Kuvunja mikono ya kuzimu.
Ya kuzimu.
Usitoke mahali hapo, endelea kutufuatilia ili Bwana akufungue katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kubwa ambayo watu wengi hawajawahi kuifahamu ni kuhusu mikono. Mwambie jirani yako, moja ya siri kubwa ambayo watu wengi hawajawahi kuifahamu ni kuhusu mikono. Moja ya siri kubwa ambayo watu wengi hawajawahi kuifahamu ni kuhusu mikono.
Moja ya siri kubwa ambayo watu wengi hawajawahi kuifahamu ni kuhusu mikono.
Mwambie jirani yako, je, unajua juu ya mikono yako?
Je, unajua juu ya mikono yako?
Sema unajua Juu ya mikono yako?
Unajua lolote juu ya mikono yako?
Mwambie, unajua lolote juu ya mikono yako?
Unajua lolote juu ya mikono yako?
Basi kama haujui lolote juu ya mikono yako,
Basi kama hujui lolote juu ya mikono yako,
basi nikuombe utulie
basi nikuombe utulie ili upokee,
ili upokee, ujue siri ya mikono.
ujue siri ya mikono.
Amen.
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 Makofi mengi zaidi.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Yes. Basi katika ulimwengu wa roho mikono inaweza kuamua hatima ya mwanadamu. Sema hivi, basi katika ulimwengu wa roho
Basi katika ulimwengu wa hiyo ama umaskini
upo kwenye mikono ya mwanadamu.
upo kwenye mikono ya mwanadamu.
Kama mikono yako ina shida,
Kama mikono yako ina shida,
sio rahisi kufanikiwa.
sio rahisi kufanikiwa, kupata upenyo.
Watu wengi leo wanapambana kuhakikisha wanabadilisha maisha yao. Watu wengi leo wanapambana kuhakikisha wanabadilisha maisha yao, lakini kadri wanavyozidi kupambana ili kubadilisha maisha yao, wengine wanafanya kazi ili kubadilisha historia ya maisha yao, wengine wanafanya shughuli mbalimbali ili kubadilisha historia ya maisha yao, wengine wanafanya biashara mbalimbali ili kubadilisha historia ya maisha yao, lakini hawaoni matokeo juu ya kitu wanachokifanya.
Amen. Amen.
Kwa nini watu hawa hawaoni matokeo? Kwa sababu kuna siri kubwa iliyojificha juu ya mikono.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema mikono yangu, weka mikono hivi. Sema mikono yangu.
Mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu hii, kama kuna siri kubwa imejificha kwenye mikono, nataka nijue ili historia ya maisha yangu iweze kubadilika, maana nimetaabika muda mrefu kutafuta biashara, kufanya kazi, lakini sioni matokeo.
Sema mikono yangu hii. Kama kuna siri kubwa imejificha kwenye mikono, nataka nijue ili historia ya maisha yangu iweze kubadilika, maana nimetabika muda mrefu kutafuta biashara, kufanya kazi, lakini sioni matokeo. Mikono hii, kuna kitu gani ambacho kimekaa kwenye mikono hii kinachozuia nisifanikiwe?
Mikono hii kuna kitu gani ambacho kimekaa kwenye mikono hii kinachozuia nisifanikiwe?
Leo, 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 leo lazima nifanikiwe katika jina la Yesu.
Leo, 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 lazima nifanikiwe katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Ibilisi ana mpango mbaya dhidi ya maisha ya mwanadamu.
Amina.
Kilichofanyika, mikono yako iliunganishwa na roho ya kupoteza, na ndio maana chochote utakachokishika kwa mikono yako unashangaa kinapotea.
Amen.
Wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmos TV, iko siri ya ajabu ambayo watu wengi hawajawahi kuijua. Wanashangaa wanakamata vitu kwenye mikono yao vinapotea, wakishika vitu vya thamani vinapotea. Iko siri inayosababisha vitu vyao kupotea. Ibilisi ameachilia roho ya kupoteza kwenye mikono. Hii mikono ina siri kubwa. Ibilisi ameachilia roho ya kupoteza kwenye mikono. Lazima ujue, na leo nitakufanya ujue katika jina la Yesu. Ibilisi na mawakala wake wanahakikisha kuua kila utakachokianzisha.
Amen.
Ndio maana unashangaa vitu vinakufa. Wakati mtu huyu anaendelea, Ibilisi anaanza kupiga mapato yake, anaanza kupiga mapato yake. Kama ulikuwa unauza unapata faida, ama unafanya kazi unapata fedha, Ibilisi anapiga mapato yako. Unashangaa baada ya kuwa umepata fedha, ugonjwa unaibuka, ili ile fedha uliyoipata iishie kwenye ugonjwa. Sasa kama haujaelewa, utakuwa kawaida. Ukipata hela ugonjwa unaibuka, ukipata hela ugonjwa unaibuka, ukipata hela ugonjwa unaibuka, ukipata hela ugonjwa unaibuka.
Amen. Amen. Amina.
Siku ukiwa hauna hela, ile shida ambayo kwake inakutesa kwa muda mrefu inatulia.
Amen.
Kama ni madonda ya tumbo, unaona imetulia. Ukipata hela tu, madonda ya tumbo yanaamka. Kwa nini? Kwa sababu yanajua kuna maziwa fresh.
Amen.
Ukiona hauna adui, manake wewe hauna madhara. Amen.
Amen.
Ukiona hauna adui, maana yake wewe hauna madhara. Ni nani aliwahi kuona nyuki wa mashineni wanawafukuza? Nyuki wa mashineni huwezi mfukuza, maana yake hata hawezi kukuuma. Ana madhara mbaya uliopangwa na Ibilisi ili kuiharibu maisha yangu, hataweza kwa jina la Yesu.
Mpango wowote mbaya uliopangwa na Ibilisi ili kuharibu maisha yangu, hataweza kwa jina la Yesu.
Hataweza kwa jina la Yesu.
Hataweza kwa
Tumegombana, alikuwa ananisaidia. Sio kwamba amechukia kwa sababu anakusaidia, hapana. Ni Mungu alimweka pale ili akusaidie. Ila kwa kuwa Ibilisi hataki akuone umefanikiwa, anaharibu uhusiano baina yako wewe Na rafiki yako wa karibu ambaye atakusaidia. Kazi ya Ibilisi huwa ni kuangalia ni wapi wewe unapata msaada, aidha msaada wa kiroho ama msaada wa kimwili, kwa maana ya kazi na fedha na vitu vingine vyote. Akigundua mahali hapa ndipo unapopata msaada, basi anaharibu. Anawapa kazi mawakala wake.
Anawapa kazi mawakala wake.
Unawajua mawakala wa shetani? Unawajua mawakala wa shetani? Mawakala wa shetani wanaweza kuwa ni mapepo, yanaweza kuwa ni majini, inaweza kuwa ni mizimu, wanaweza kuwa ni wachawi, wanaweza kuwa ni washirikina.
Amen. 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 Amina. Amen.
Haya yote hawa ni mawakala wa shetani.
Amen.
Kwa hiyo unashangaa unakamatwa. Kuna mahali wanakukamata, kuna mahali wanakushikilia, hata ukijaribu kutoka haiwezekani.
Amina. Amina.
Kuna vitu unakuwa unafanya unatamani kuviacha, lakini unashindwa kuviacha kwa sababu umezidiwa nguvu, unaendelea kuvifanya, maana yake Ibilisi amekushikilia.
Amen.
Zaburi pale, kitabu cha Zaburi, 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 Zaburi.
Sura ya 49 na mstari wa 15.
Komboa nafsi yangu,
Atanitoa mkononi mwa kuzimu,
atanitoa mikononi mwa kuzimu,
maana atanikaribisha.
maana atanikaribisha. Kila mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu.
Kila mikono ya kuzimu kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ya kuzimu ikatike kwa jina la Yesu. Au alama za mtu mmoja na mtu mwingine haziwezi kufanana. Hii mikono unaona, hizi alama sio urembo. Hizi alama ni funguo, hizi alama ni password ambayo Mungu aliweka kwa sababu ya mafanikio.
Amina.
Kama wewe utaona hizi alama ni za kawaida, utakuwa umechemka. Mikono yako zimehifadhi uhai wako. Alama za mikono yako zimehifadhi mafanikio yako. Alama za mikono yako zimehifadhi roho yako. Kama hautakuwa makini kupitia mikono yako, unaweza ukaharibika. Amen. Piga makofi mengi zaidi. Hebu zuia mkono wako. Hebu kamata mkono wako. Shika mkono wako.
Aliyekamata mikono yangu akazuia mafanikio.
Akazuia mafanikio. Leo, leo huo mkono ulionishika ukatike mara saba kwa upanga wa Bwana katika jina la Yesu.
Leo, leo huo mkono ulionishika ukatike mara saba kwa jina la Yesu.
Sema amen. Sema amen. Sasa kuna watu kwenye ulimwengu wa roho mikono yao imetoboka, hata akipata fedha inapitilia. Ndio maana anaweka fedha kwenye mkoba, anakuja kutafuta hiyo. Anaishika pesa kwenye mikono yake, akirudi nyumbani imeibiwa. Anashika pesa kwenye mikono yake, anashangaa.
Nyumba, mikono hii, jenga nyumba, mikono hii, chakula kizuri, kupitia mikono hii, mavazi mazuri, kupitia mikono hii, kupitia mikono hii, wanangu watafanikiwa, kupitia mikono hii, mikono hii, itafanikiwa, kupitia mikono hii, itafika mbali kiuchumi katika jina la Yesu.
Kupitia mikono hii nitajenga nyumba. Kupitia mikono hii nitakula chakula kizuri. Kupitia mikono hii nitavaa mavazi mazuri. Kupitia mikono hii, kupitia mikono hii wanangu watafanikiwa. Kupitia mikono hii, kupitia mikono hii familia yangu itafanikiwa. Kupitia mikono hii nitafika mbali kiuchumi katika jina la Yesu. Kama fungua mikono yako, fungua mikono yako. Haya, tikisa, tikisa mikono yako, tikisa mikono, tikisa mikono. Iko siri kwenye mikono. Tikisa mikono yako sasa, tikisa mikono zaidi, tikisa mikono zaidi, tikisa mikono zaidi. Haya, huo moto, moto Bwana, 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 kwa jina la Yesu. Moto Bwana, moto yenye nguvu, moto uliyekaa ndani yake. Haya, haraka na kuteka nyara na kukamata ulipojificha. Haya haraka, haya haraka, waka moto kwa sasa kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, leka raba shanda rabo, leko robo shanda raba. Haya haraka, uliyekaa ndani yake, uliyekaa ndani yake, wewe uliyekaa ndani yake, una nguvu tena kwa jina la Yesu, una nguvu tena kwa jina la Yesu. Uliyekaa ndani yake, uliyekaa ndani yake, ninakuamuru. Haya haraka, uliyekaa ndani, uliyekaa ndani, uliyejificha, uliyejificha, ninakuamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa ndani, uliyekaa ndani yake, naruhusu moto. Haya haraka, waka moto, reka shanda baba, leko robo shanda. Haya haraka, haya haraka, wewe uliyekaa ndani yake, uliyekaa ndani yake, kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa ndani, wewe uliyekaa ndani, wewe unayemtesa, haya haraka nakuamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Aya, kuanzia sasa. Simama, simama. Aya, sogea. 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 Aya. Kuanzia sasa na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke dada huyu. Toka ndani yake kuanzia sasa, naachilia upanga wa Bwana ukugawanye vipande viwili. Aya, haraka, kunjua mikono yako, kunjua mikono, naweka moto, salimu amri, salimu amri, tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka. Amen. Sema asante Yesu. Nyosha mikono. Sema ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, naomba unipokee. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakutumikia Mungu, nitakuabudu wewe peke yako. Kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Mungu Baba akulinde mabegani kwa kutiwa mafuta. Amen. Kwa dakika moja sasa, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Wakati ninaombea mafuta, wewe endelea kumwambia Mungu, ninaomba kupitia mafuta haya ukatende jambo jipya. Natakasa mafuta yawe miale ya moto, yawe damu ya Yesu, yawe damu ya thamani, yawe damu yenye nguvu, yawe damu yenye uweza, yakaponye katika jina la Yesu. Yoyote aliye na shida, aliye na uvimbe, aliye na matatizo, miguu inasumbua, aliye na shida kwenye mikono, aliyefungwa mikono yake, aliyechukuliwa baraka zake, kuharibika katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Sogea hapo. Shikilia hapo. Amen. Basi unaweza ukavua pia viatu vyako kwa sababu tutakupaka kwenye mikono, tutakupaka kwenye uso na kwenye miguu yako. Amen. Baba, asante mtakatifu, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu zaidi, pokea sifa na heshima, utukufu na uweza katika jina lako. Sema, Bwana Yesu, tuko mbele zako sasa, tunaomba rehema, achilia rehema zako, fungua mikono yangu, fungua miguu yangu, fungua macho yangu, fungua kila kitu cha kwangu, fungua baraka zangu, fungua upenyo wangu, fungua maisha yangu, fungua watoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen. Basi anaanza moja moja, tuanze na wale ambao wanaumwa, wale ambao wana matatizo wanaumwa. Moja.
Mungu mwenye uweza zaidi, unastahili kuabudiwa zaidi, unastahili kuinuliwa zaidi. Kila shida iliyokaa ndani haina mamlaka kuanzia leo, kuanzia leo. Haya haraka, haya haraka, haya haraka. Kila uvimbe uliokaa ndani na kuamuru, wewe uliyekaa ndani na kuamuru, una mamlaka na ruhusu moto. Haya haraka, haya haraka. Wewe unayemtesa, wewe unayemtesa, haya waka moto kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka. Wewe nani umekaa ndani yake? Wewe umekaa ndani yake na kuamuru. Haya haraka. Wewe nani? Waka moto. Haya haraka. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Haya haraka. Kwa jina la Yesu. Haya haraka. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Haya haraka. Haya haraka. Waka moto. Waka moto. Wewe uliyekaa ndani, uliyekaa ndani. Haya haraka. Haya haraka. Unayemtesa. Haya haraka. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Wewe uliyekaa ndani. Wewe nani? Haya haraka. Weka maiki hapo. Wewe uliyekaa ndani. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Uliyekaa ndani yake. Haya haraka. Haya haraka. Haya haraka. Na kuamuru kuanzia sasa una mamlaka. Haya haraka. Ng'oka. Achia mwili huu. Achia mwili huu. Huu sio mwili wako. Achilia. Toka ndani yake. Haya haraka. Ng'oka. Vunjika. Teketea. Bye bye. Leko raka shanda raba yaka rabasika. Oh, asante Baba. Asante Jehova. Asante Elshadai. Katika jina la Yesu Kristo. Na mamlaka haya na kuamuru haya mafuta ya kuchoma kila ulipokaa. Haya haraka kwa jina la Yesu. Haya haraka, waka moto, waka moto, una mamlaka tena kwa jina la Yesu. Haya haraka.
Kila kilichozuiliwa kwake, kilichozuiliwa kiwe wazi sasa kwa jina la Yesu. Asante Mungu, asante Jehova, katende kwa namna pekee katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante Jehova. Amen. Endelea toka hapo. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Mafuta hata akiwa madogo, akiwa hata kiasi, ukiamini yanafanya kitu kikubwa. Amen. Unasumbuliwa na nini? Una shida gani? Una shida ya jicho. Jicho linafanya nini? Limetoka ngozi nyeusi imekuja nyeupe. Kwani hapo uliungua ulifanya nini? Umewasha maji. Hiyo ulifanya nini?
Ilitokea tu hivyo.
Ilitokea tu hivyo. Ukiwa kwa umelala ukaamka asubuhi ukawa hivyo. Ilianza kama vile kitu kimevimba au ilikuwa?
Yaani hata ikuvimba ilitokea tu kama vile kajitu keupe naenda kana.
Ilikuwa kama
Kaitokea kama vile kajitu keupe naenda kanachanganya changanya.
kaitokea kama nini?
Kajitu keupe hapa hivi naenda.
Kaitokea kitu keupe. Kama nyama au nini? Ilikuwa ni nyama au ni kitu gani?
Hamna, sio
Ni nini sasa hicho kitu cheupe? Ilikuwa ni nini?
Yaani ngozi tu inatoka hiyo nyeusi.
Ni ngozi ilitoka nyeusi. Kwa hiyo ilianza kujaa ama ilikuwaje? Sababu ili itoke lazima ionekane imejaa. Ama uliamka tu ikawa hivyo?
Wale jajaa ilitokea tu hivyo.
Ilikuwaje sasa? Ilitokea hivyo. Ngozi ya mtu inapotaka. Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, mafuta haya yasiyo kawaida, kila shida iliyokaa ndani naiamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho yote iliyokaa ndani inayokutesa waka moto kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Naamuru kila shida, kila tatizo lililokaa ndani halina mamlaka kuanzia sasa. Hiyo shida ya kuanzia sasa, haya hiyo iliyokaa ndani haina mamlaka tena kwa jina la Yesu. Haya haraka, wewe unayetesa, wewe uliyekaa ndani, uliyepanga mabaya, na kuamuru, na kuamuru kwa jina la Yesu. Haya haraka, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka. Haya, kinauma upande gani? Kulia, kushoto? Hapo mbele ndo hapo kuna shida. Haya, uponye kuanzia sasa. Baba, asante. Kila shida, kila tatizo ninaamuru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Haya haraka, Mfalme Jehova El Shaddai, kuanzia leo hayo maumivu ya kichwa yatoweke, yavunjike kwa jina la Yesu. Mungu mwenye uwezo, umemponya dada huyu kuanzia sasa, hayo maumivu ya Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa kwa jina la Yesu. Kila shida iliyokaa ndani na iamuru, haya haraka, waka moto, waka moto, waka moto, lepa shaka la wasika. Haya haraka, roho ya mauti ng'oka ndani yake, ng'oka ndani yake, ng'oka ndani yake, ng'oka ndani yake, mwachie tena, mwachie hiyo roho ya mauti. Haya haraka, wewe uliyekaa ndani yake una mamlaka tena, kwisha kabisa, una mamlaka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti, haya haraka na kuamuru Yesu Kristo, amen. Mwingine, mwingine. Asante Jehova, asante El Shaddai, asante Mungu mwenye nguvu. Kila roho iliyokaa ndani, waka moto, waka moto, teketea, haribika, haribika, waka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, kila roho iliyokaa ndani haina mamlaka, teketea, waka moto, waka moto, haya haraka. Mweke pembeni kule, aje mwingine, msogeze pembeni pale. Huyo mtu mwenye nguvu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, katika jina la Yesu, amen. Aje mwingine, aje mwingine, aje mwingine, aje mwingine. Amen. Asante Baba, asante Jehova, asante El Shaddai. Nyosha mikono. Baba, nakushukuru, nakushukuru kwa neema, nakushukuru kwa nguvu, nakushukuru kwa uwezo, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote,
Mungu wangu na Baba yangu, nakupa sifa na heshima, utukufu na uweza katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante El Shaddai, asante Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Una tatizo gani? Tumbo. Una shida na tumbo? Tumbo tu peke yake. Okay, osha mikono yako. Baba, asante kwa neema. Asante Mtakatifu. Uketie mahali pa juu, uketie mahali palipoinuka. Asante kwa neema zaidi.
Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sogeza kule, sogeza kule, sogeza, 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 sogeza. Baba, asante kwa neema. Aya, wewe umekaa ndani. Wewe unaharibu maisha yake. Wewe unaharibu maisha yake. Wewe kwa sababu wewe unaharibu maisha yake. Aya, haraka kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu zaidi. Wewe nani umekaa ndani yake? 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 Mweke baba. Kwa jina la Yesu. Wewe umekaa ndani yake. Wewe unaharibu maisha yake. Wewe unaharibu maisha yake. Wewe unaharibu maisha yake. Aya, haraka na kuamuru. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Kilichokaa tumboni, kilichokaa tumboni, kilichokaa tumboni. Aya, haraka. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uwezo. Baba, asante kwa neno. Asante Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Uketie mahali pa juu. Aya, hicho kinachokutesa, kilichokaa tumboni. Wewe nani umekaa tumboni mwake? Wewe umekaa tumboni mwake. Nani wewe umekaa tumboni mwake? Kilicholishwa, kilichokaa ndani na kuamuru kuanzia sasa. Ng'oka kuanzia sasa. Toka ndani yake. Kuanzia sasa apate nguvu kuanzia sasa, nguvu ya kusimama, kila shida iliyokaa ndani iyeyuke, ivunjike kwa jina la Yesu. Baba, nakwenda kinyume na kila mipango ya kuzimu, mipango ya kichawi, mipango ya kipepo, haina mamlaka. Ufahamu wake urudishwe kuanzia sasa katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote.
Ya ushindi katika jina la Yesu. Alhamisi yako iwe Alhamisi ya upenyo zaidi katika jina la Yesu. Alhamisi yako iwe Alhamisi ya upenyo katika jina la Yesu. Ijumaa yako Ijumaa ya miujiza katika jina la Yesu. Jumapili yako Jumapili ya ushuhuda katika jina la Yesu. Jumapili yako Jumapili ya ushuhuda katika jina la Yesu. Jumapili yako Jumapili ya ushuhuda katika jina la Yesu. Jumapili yako Jumapili ya ushuhuda katika jina la Yesu. Jumapili yako Jumapili ya ushuhuda katika jina la Yesu. Jumapili yako Jumapili ya ushuhuda katika jina la Yesu. Jumapili yako Jumapili ya ushuhuda katika jina la Yesu. Jumapili yako Jumapili ya ushuhuda katika jina la Yesu.
Zaidi katika jina la Yesu. Bwana akuponya na kukufungua zaidi katika jina la Yesu.